Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ameiamuru nchi hiyo kusitisha ushirikiano wake na Shirika la Kimataifa la Kudhibiti Nguvu za Atomiki Duniani IAEA kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na Marekani dhidi ya vinu vya nyuklia vya taifa hilo katika maeneo ya Fordo, Natanz na Isfahan. Hatua hii inakuja siku chache tu baada ya bunge la Iran kupitisha muswada unaositisha rasmi ushirikiano wa kidiplomasia na kiufundi na shirika hilo linalosimamia matumizi salama ya nishati ya atomiki duniani. Mpaka sasa haijafahamika wazi hatua hiyo ya Iran itaathiri vipi shughuli za IAEA nchini humo, hasa ikizingatiwa kuwa shirika hilo limekuwa likihusika kwa karibu na ufuatiliaji wa mpango wa nyuklia wa Iran kwa miaka kadhaa hivi sasa. IAEA yenyewe haijatoa tamko lolote kuhusu tangazo hilo la Tehran. Hata hivyo, hatua hii inaashiria kuzorota zaidi kwa uhusiano kati ya Iran na jumuiya ya kimataifa, hasa Marekani, ikichukuliwa kuwa uamuzi huo umetangazwa katika kipindi cha mvutano mkali wa kijeshi na kisiasa. Akizungumza baada ya kutoa agizo hilo, Rais Pezeshkian alisisitiza kuwa Iran haina budi kuchukua hatua ya kulinda uhuru wake wa kisayansi na kisiasa. Kwa upande mwingine, hatua hiyo ya Rais Pezeshkian imeungwa mkono na Baraza la Juu la Usalama la Tehran, ambapo yeye ndiye mkuu wake, baada ya bunge kupitisha sheria hiyo ya jukumu la kuhakikisha utekelezaji wake liko mkononi mwa baraza hilo. Na sasa baada ya bunge kupitisha sheria hiyo, jukumu la kuhakikisha utekelezaji wake likiwa mikononi mwa baraza hilo.